Yes, bana, nyota ni taa, taa zimewaka, kuna kuwasha indicator news anaga vanga. Mimi ni Captain Nyota. Hapo ni cheki ni Captain Nyota TV Block 21 Podcast. Mjengoni hapa niko na Bize. Msanii fulani amazing, amepoa design fulani hivi.
Yeah,
Uko fresh?
niko poa, yeah.
Kama kaa.
Yes.
Sema umepoa fulani hivi, mbona mwanangu?
Sija au sio?
Energy kiasi. Unajua nilisikia hapa Bamburi bana kuna pisi fulani bana ilijichanganya na ule Mrussia. Inasemekana ile pisi bana ilikuwa ya msanii. Sasa sijui ni wewe.
Zero, mi siwezi tembea na pisi ambaye anapagawa na ngozi nyeupe.
Eh? Au sio?
Yeah,
Fully. Huwezi tembea na pisi kama hiyo, sio?
kabisa.
Lakini kama huwezi jua mwanangu, si unapiga tu fresh kama hujui.
Kama hujui fresh, lakini ukijua hapo no.
Noma. Au sio?
Yeah.
Ingekuwa kwa mfano sasa yani ni pisi yako moja ilionekana kwenye zile video, ungechukua maamuzi gani?
Hiyo inaisha, hamna kesi hapo.
Inaisha. Haina vanga mzee baba. Sawa, mimi nikupatie nafasi uweze kujiintroduce kwa yule ambaye labda anakucheck for the first time kabisa ndani ya Captain Nyota TV. Ukiangalia kamera hii hapa mzee baba, tuko na nani hapa?
Yeah, kwa majina anaitwa Bize kutoka mtaa wa Bamburi. Yeah,
Bamburi kita gani pale?
hapo Amani Estate.
Amani Estate.
Naam.
Da, kuna sifa zake ile side ya kule mzee.
Ndio hivyo, lakini unaishi kama wewe, hauishi kama wao.
Au sio?
Naam.
Nakubali mzee. Kiupande wa muziki labda kwa kifupi tu mtu aweze kufahamu unafanya muziki gani, lakini pia unafanyaga wapi vitu kama hivyo mzee?
Nafanya mziki wa Swahili R&B, Afro pop. Yeah, nafanya mtaa wa Bamburi tu bado. Yeah.
Sana sana unawaka na producer gani?
Nafanya kazi na producer Muzo Beat.
Muzo Beats.
Yeah.
Nitokea lini umefahamiana na jamaa?
Tangia naanza siku ya kwanza mziki tumefahamiana naye.
Sure.
Yeah.
Labda kama unaweza kuturegesha nyuma kidogo hivi. Muziki wako umeanzia wapi hivi mzee baba?
Mziki wangu nimeanza, nilikuwa na kidemu fulani
Mwaka gani hapa?
like miezi 7 iliyopita. So alivyonivunja moyo ndo niliandika nyimbo ya kwanza ya kwake, yani kuhusu mimi na yeye. Yeah.
Ambayo ilikuwa ni gani hivi?
Nyimbo inaitwa Nimepona.
Nimepona. Kwa baada ya kuachana naye kama leo hivi, ulichukua muda gani alafu ndo kaandika hiyo ngoma?
Ilinichukua changamoto, maanake nilikuwa sina hata amani yani. Kama nilivyoanza kurudi sawa, ndio nikachukua maamuzi ya kuandika nyimbo kwamba nimepona. Yeah.
Hebu tuambie, alikuwa amekufanyia kitu gani mzee? Unajua msanii bana sio mtu ambaye labda anaumizwa sana yani na mademu, unajua. Wasanii ni watu ambao wanachinja ile mbaya mzee.
Unajua mapenzi ni hisia, huwa inakuja ghafla. Yeah.
Labda kwenye issue yenu iliyotokea ni kitu gani mpaka ndo mkaachana pale?
Mi sijui, unajua ilifika tu siku moja akaniambia ni basi.
Alikwambia yeye mwenyewe? Kwa tathmini yako labda alikwambia sababu au kwa tathmini yako unahisi ni kwa nini?
Tulikuwa tuko fresh kwa muda mrefu tu, alafu akaniambia kuna rafiki yake ambaye anaishi Ufaransa, yuaja kumtembelea. So alivyokuja ndo tukawa hatuna ile, hatupo vile tulivyokuwa. So hata nikipiga simu akawa hashiki vile, na alikuwa jirani yangu hapo, so nikipiga simu nasikia simu ikiita.
Sure. Rafiki yake wa kiume au?
Wa kike.
Sasa wewe unahisi yule ndo alikuja akamharibu au vipi?
Na kitu kama hicho, maanake juu alivyokuja yeye ikawa ndo basi, yani huyo ndo siku tuliachana.
Mwanangu nikupe kodi, labda mshikaji yaani ule pisi labda aliyemwambia kwamba oya mimi nitakupatia mchongo, nitakupatia majamaa jamaa wa majuu hapa, unaonaje?
Kuna uwezekano pia.
Si ndio? Haina vanga mzee baba. Mimi nataka tuje tuzungumze kuhusiana na mziki wako, umetoa kama tracks ngapi, lakini pia changamoto zake zimekuwa gani. Lakini before that kuna ngoma mpya ambayo umeweza kuachia na mshikaji ina video nikicheki pale, Saka Hela pale.
Naam.
Ndio ngoma yako mpya ambayo umeweza kuachia hapa.
Yeah.
Kwa kifupi tu labda uweze kuambia watazamaji hapa
Yeah.
kuhusiana na ngoma hii hapa.
Sakaela ni ngoma ambayo inahimiza vijana tujitume zaidi. Yeah.
Inspiration yake imetokana na nini?
Imetokana na kuwa unaweza kuwa kwa mfano una kidemu lakini hauwezi kumumudu ukiwa hauna hela.
Sure.
Yeah.
Unaamini kabisa kwamba yani kumudu dem lazima jamaa awe na hela?
Kwa maisha ya sasa
Kwa maisha ya sasa.
bila hela hakuna kitu kinaweza kikaendelea, lakini kama enzi hizo za kina babu zetu, fully mbona.
Au sio? Kwa hivyo wewe ingekuwa upewe uwezo urudi zamani time za kina babu zetu au uishi maisha ambayo tunaishi sasa hivi, wewe ungechagua maisha gani?
Haya maisha fully, maanake kuna vitu vingi ambavyo havikukuwa hapo awali.
Afuli.
Sema tu mapenzi ndio yanaishi, lakini maisha ya kawaida poa tu.
Wewe unahisi ni vitu gani ambavyo wazee wetu wa zamani walikosa sana ambavyo sasa hivi bana tuna enjoy sana?
Wazee wa zamani walikuwa yani wako tu kijijini, yani kama hawana upeo wa vitu vingi kama tunavyo sasa.
Okay.
Yeah.
Noma sana mzee. Sawa, mimi nahitaji kufahamu pia wakati unarekodi Saka Hela, before tuende kwa video, naweza pia kumbiga producer ilikuwaje hiyo session, vitu kama hivyo mpaka kufanikisha kwake.
Producer ni amazing sana. Yani kuna vitu vilikuwa vipo sawa, pia alikuwa ananisaidia kurekebisha ili mambo yananyoka zaidi.
Sure.
Yeah.
Ambaye producer nani huyo hapa? Hebu mtaje mzee.
Anaitwa producer Muzo Beat.
Muzo Beats mwenyewe.
Yeah.
Kuna time fulani alinigongea goma fulani hivi mwamba hatari sana. Hebu niambie baadhi ya vitu ambavyo unaviamini kutoka kwake ambavyo unahisi kwamba huwezi kuvipata kwa producer mwingine.
Mwanzo kitu cha kwanza ni muelewa, yani hata uwe msanii uko vipi, anakusikiliza na anakupeleka inavyostahili.
Sure. Sure.
Yeah.
Unyama sana.
Yeah.
Kwenye recording session hali inakuwa vipi wakati unarekodi pale, labda unapitiaga changamoto gani, lakini pia katika uandishi wako ni vitu gani vinakupatia bana presso katika kufanikisha kuandika haraka?
Yeah. Ni kuangalia maisha tu ya kawaida ndio inafanya kuandika haisumbui.
Sure.
Yeah.
Saka Hela hii hapa.
Yeah.
Tuje kwenye video pia tuzungumzie video pale. Director amekuwa ni nani, lakini pia imekuwaje?
Nafanya kazi na director amazing sana. Yaani kazi wanaonifanyia ni kama kazi kubwa kama vile kina Diamond na mimi ndio naanza vile.
Au sio?
Ukiangalia video quality ni unyama sana.
Au sio?
Yeah.
Naiona video quality mzee, unyama sana hapa.
Yeah.
Imegharamikia kama shilingi ngapi mzee baba?
Bajeti ni kubwa, yani hata mengine au director walikuwa wanaingia mfukoni ili kazi iende sawa. Yani ni director ambao hakika wanafanya kazi nzuri.
Sure.
Yeah.
Hongera sana kwake. Hebu mtaje, ni director nani vile?
Nina madirector wawili, mmoja anaitwa Innocent, mwingine anaitwa Omwenga.
Omwenga.
Yeah.
Hao ni hapa hapa Pwani mzee?
Hapa hapa Mombasa nakwambia, hata Nairobi sijaona director kama sure.
Sure. Amazing sana mzee. Kwa hivyo tumecost kama ngapi hivi kwa kukadiria tu?
Kukadiria bajeti ni mbaya, inakaribia laki vile.
Laki vile. 80 mpaka laki.
Yeah.
Au sio? Za Kikenya
Yeah, za Kikenya hizo.
au sio? Kwani asili yako ni wapi mzee?
Hapa hapa Kenya.
Wewe ni mzaliwa hapa hapa au sio?
Yeah.
Haina vanga mzee baba. Turudi kwenye baadhi ya tracks zako ambazo umeshafanya hapa. Nimeona kuna kama Only You, vitu kama hivyo.
Yeah.
Safari imekuwaje mzee baba?
Ujue kupata hela ya kurekodi sio rahisi, kwa hivyo tunapambana. Mida nyingine producer anakuelewa. Yeah, kwa sababu tuna ukaribu naye.
Sure.
Yeah.
Nakubali. Right now unafanya kazi na management au ni wewe mwenyewe mwenyewe tu?
Yaani naweza sema familia hivi. Yeah.
Familia kivipi yani? Familia yako binafsi ama unasema familia ambayo umeijenga kwenye muziki, yani watu ambao umepatana nao kwenye kazi?
Yaani watu ambao tumepatana kwenye kazi. Yaani kwa ufupi ni hao hao madirector ndio wananipush kama management.
Okay.
Yeah.
So umesaini mkataba au vipi management yako ambayo unazungumza hapa?
Ndio maana nasema ni familia.
Familia. Unafanya kazi kifamilia. Siku ikija ikitokea pale mmepishana pishana pale inakuwaje? Kila mtu anaondoka na fungu lake au inakuwaje?
Sidhani kama tunapishana, maanake ni watu ambao ni waelewa sana.
Unajua wanataja hichi kitu ni kwa sababu hizi stories zimekuwa zinajirudia sana katika miziki ya wasanii wengi sana ama baadhi ya wasanii pia ambao ni tajika. Mfano mzuri hapa tumekuwa na sekeseke la msanii Echo 254.
Yeah. Naam.
Bana, kutoka kwake tukaambiwa kana rasmi kabisa mshikaji ametoka pale, lakini kulikuwa na stories za kwamba kumekuwa na vuta nikuvute kati yake na uongozi, vitu kama hivyo.
Yeah.
Wewe labda hii story umeifahamu, lakini pia kama umeifahamu Unasoma kitu gani katika hilo sekeseke mzee?
Wajua kila mtu ana maamuzi yake, lakini yeye labda aliona kwa upande wake uko sahihi, lakini sisi kwa mfano mimi kama mimi nina ndoto ya kufika mbali, na nikianza kuzingua na sijafika napostahili napotaka kufika, itakuwa safari yangu haitaenda napotaka.
Sure. Sure.
So hao ambao wananisukuma itabidi tukae nao sawa, yani nidhamu ndio sana yani.
Sure.
Yeah.
Do you think kwamba it's the right time for Echo yani kutoka Kubwa Studios na yeye kujisimamia mwenyewe? Unahisi ni right time, lakini pia akishatoka, do you think kwamba ataperform the same way ambavyo amekuwa na perform akiwa Kubwa?
Akiwa peke yake ni vigumu, lakini kama angekuwa bado anashikwa mkono, nikidhani alizingua kidogo, kwa sababu angesubiri angalau awe na uwezo kweli wa kujisimamia.
Sure.
Yeah.
Muda huu ambao mshikaji tunasubiri statement rasmi kutoka kwake au kwa uongozi, mshikaji anaonekana anajichanganya changanya sana labda na content, ameenda Nairobi pale tunamuona pia.
Yeah. No.
We unahisi ni sahihi au labda msanii akiwa kwenye sekeseke kabla ya kufanya maamuzi anapaswa kukaa kimya?
Anafaa pambane, yani anafaa kukaa kimya.
Sure.
Yeah.
Kikaa kimya nafasi inachukuliwa.
Kabisa, kama sisi tunakuja wa moto, akizingua tu tunarudi namba moja.
Au sio?
Yeah.
Kwa hivyo unasema mbadala wa Echo 254 ni kama nani? Hebu nitajie baadhi ya wasanii ambao ukimtoa Echo hapo hiyo nafasi yake bana inachukuliwa nao.
Ukimtoa Echo ni Bize, sidhani kama kuna mwingine zaidi ya Bize.
Au sio?
Yeah.
Aminia mzee.
Kabisa.
Noma sana. Hawa washikaji ushawacheki labda kwa katika mambo na collaborations nini na nini?
Sijawahi kuongea nao japo ikatokea nafasi mapema tu.
Patie nafasi hapa, kwa mfano nikuwekee nafasi ya kufanya kazi na Echo na K.O. Mtu gani ambaye unaweza kumapproach ya kwanza?
Naweza anza na Echo. Yeah.
Kwa nini?
Echo ana bidii yani. Yeah, ana bidii, anafanya kazi nzuri. Yeah.
Ina maana kwamba K.O labda bidii yake ni tofauti kabisa na nini? Hana bidii hiyo ambayo wewe unawaza.
Yeah, no, Echo na K.O pia ni msanii mzuri, lakini anavyo yani design ya mziki wake na design ya mziki wa Echo, mi naona design ya Echo tunaweza ingiliana haraka kuliko K.O.
Sure.
Yeah.
Haina vanga. Muombe collab basi mwanangu anakucheki huyo hapa.
Yo, Echo it's Bize, kama kutokea nafasi tunaweza fanya kazi, yeah.
Sure. Haina noma mzee baba. Mimi nahitaji kufahamu. Unajua nimekuwa nikisikia stories za wasanii ambao ni upcoming studioni. Sometimes wao wanawekwa benchi. Wewe ushaitokea labda kufanyiwa madhila ya aina yoyote ukiwa studioni, labda ulikuwa na rekodi alafu msanii anatokea studio pale, msanii mkubwa, alafu naambia mwanangu wewe check basi wewe njoo kesho mwanangu. Na ulikuwa ushalipia session. Vitu kama hivyo vishai kutokea labda kwenye kazi zako za muziki?
Huwa zinakata, lakini bahati mbaya kwangu haijatokea.
Haijatokea kabisa. Muzo hana hizo.
Ana hizo, nakwambia anaelewa sana, ndio maana namkubali.
Sure. Kwa mfano ikikutokea wewe unaweza kuchukua maamuzi gani?
Huwa inakata kama kibinadamu itaniuma, lakini maybe nitaelewa kibiashara.
Sure. Noma sana. Safi, haina vanga mzee baba.
Yeah.
Hebu tugeukie mziki ambao sasa hivi bana, ndo tuseme kwamba ndo wave ya kwake.
Yeah.
Hii hip hop ambayo sasa hivi inatesa sana coast, vitu kama hivyo. Wewe mtazamo wako ni gani? Kwa sababu kumekuwa na stories nyingi sana za kuhusiana na muziki, kuhusiana na security, insecurities, vitu kama hivyo, unaona. Wewe mtazamo wako ni gani kuhusiana na muziki wa Sana Shamba?
Unajua sana mara mingi inafaa tunaelimisha jamii. So nikidhani kama wakija kwenye wakiwaza kuhusu jamii pia itapendeza zaidi. Yeah.
Na si ndio hivyo naimba vitu ambavyo ni vya jamii huku mzee.
Yeah, lakini kuhimiza sana yani. Yeah.
Kuna msanii anaitwa Dela King juzi alikuwa anasema kwamba muda huu bana watu wengi wanapatia sana sikio huu muziki sasa hivi, kusahau, wanajaribu kusahau kwamba bana Bado tuko na miziki mingine, tuko na genres zingine za muziki, vitu kama hivyo. Hii kauli wewe unaichukuliaje?
Yeah.
Kuona kwamba mashabiki washikadau pia wamewekeza sana nguvu zao katika huu muziki mpya na kusahau kwamba bana tuko na muziki mwingine wa kiasilia, flavor zingine.
Yeah.
Wewe huyu jamaa unamsupport kivipi ama unazungumza kipi kuhusiana na chenye amezungumza?
Mi naweza sema kila mtu anachagua anachopenda.
Sure.
So hata kwa mfano umeenda hotelini kwa mfano, huwezi kula chakula kwa sababu watu wanakula sana.
Okay.
Utachagua taste yako alafu unapita nayo.
Sure. Kwa hivyo uko sawa kabisa, kila mtu aconsume ile ambayo anataka.
Yeah.
Haina vanga mzee. Ushaiwaza labda kuingia na hiyo wave ama kwenda na hiyo wave na wewe utoe ngoma kama hiyo?
Hapana, nataka niwe mimi kama mimi.
Sure. Utaki yani wewe kupoteza identity yako.
Yeah.
Nakubali mzee. Lakini iwapo upewe nafasi ya kufanya kazi na wao vipi?
Ikitokea kazi ya kufanya kazi na wao fully, lakini wao watacheza kama wao, mi nicheze kama mimi, tukutane kati.
Okay. Right now bana kuna hiyo vute nikuvute pia ya Black Mtengwa na MK64. Sijui kama umeifahamu hii story
Kwa umbali vile.
kwa mbali vile.
Yeah.
Bana Black Mtengwa yeye alikuwa anajivunia sana kumshika mkono MK na kufika level za juu, lakini baadaye bana inaonekana MK kwa jinsi ambavyo anasema kule ni kwamba amemtupa mshikaji Black Mtengwa ambaye alikuwa amemuinua fulani. Sasa bana bifu likaanzia pale, na muda huu bana aliyejibu kupitia ngoma ilikuwa ni MK, lakini Black Mtengwa yeye hajajibu kupitia ngoma, lakini yeye anafanya kuandika tu zile post.
Yeah.
Mashabiki wengi wanasema mshikaji aache kuongea sana, lakini aingie studio na apige ngoma. Wewe una kipi cha kusema hapo mzee?
Najua ndio haimaanishi kwamba kwa sababu mimi tulikuwa tukihustle sana na wewe yafaa tuende na wewe paka kabisa. Kuna mida inabidi una focus na mambo yako, alafu na wewe pia unapambana kama wewe.
Sure.
Yeah.
Nakubali mzee. Sawa. Hebu bana, unajua itakuwa so fresh kabisa tukishatoka bila wewe kuipiga kidogo hii ngoma, si ndio? Hii inaitwaje? Saka hela, saka hela.
Yeah.
Nataka tuivamie hapa alafu tuende nao sawa, si ndio mzee?
Yeah.
Saka hela, saka hela, saka hela. Tutaenda nao sawa, sio?
Yeah.
Safi bana. Goma liko sehemu yake mzee baba.
Yeah. Yeah.
Plans labda za kuipush ngoma nini na nini kuhakikisha kwamba pia nayo inaweza kusikika anga za mbele huko ni gani mzee baba?
Tunapanga kutafuta watu ambaye watatusaidia kupush kama madansa vile. Alafu pia watazamaji pia tunaomba support yenu kwa sana. Yeah.
Right now linapatikana kwenye platform gani na gani apart from YouTube hapa?
Unapata kwenye mitandao yote, digital platform yote, una search tu Bizze, B I Z Z E.
Au sio?
Yeah.
Kubali mzee.
Yeah.
Mwaka huu vipi? Ni back to back ama kuna the way ambavyo labda umepanga kuachia kazi zako? Unajua kuna wasanii wengine wao wanaachia tu ngoma mbili kwa mwaka mzee.
Hapa ni back to back kama unavyoona kuna ngoma tumedondosha kama wiki 3 inaelekea. Alafu kuna ile linadondoka, ilishadondoka tayari. Alafu tena kuna project inakuja iko tayari yani.
Au sio?
Yani jiwe juu ya jiwe.
Jiwe juu ya jiwe. Haina noma mzee. Labda kama kuna kitu ambacho unahisi kwamba ulikuwa unataka kuwafahamisha mashabiki zako right now bana, kupatia nafasi ya kuzungumza nao hapa.
Yeah. Yeah. Yo, naombeni support yenu bana. Kwa majina ni Bizze, B I Z Z E, kwenye mitandao yote tu. Ukinisearch Bizze unakutana na mimi. Naomba msubscribe, kuna mazuri yanakuja mbali na hichi ambacho kimedondoka ni kionjo tu. Kuna makubwa ambayo yanakuja.
Sure.
Yeah.
Haina vanga mzee.
Yeah.
Hebu big up bana wana kidogo hapa. Naona pia unajua umekuja na washikaji fulani hapa pia. So fresh yani usipowataja taja.
Yeah. Na big up Innocent the director, mkali sana yani. Alafu kuna director Umwenga, hatari sana yani. Kuna designer anaitwa Ima. Yeah, anaitwa Ima designer, hatari sana. Yani hiyo video ya Sakaela Ima ndiye amehusika pale.
Okay.
Yeah, alafu kuna mwenye kutengeza sasa mziki kwa jumla, Muzobiti, hatari yani.
Kubali mzee.
Yeah.
Noma sana bana. Bana, Ndo hivyo sio? Umeshazungumza na mashabiki zako. Mimi labda nitoke, sijui kama labda nitakuwa nimeclock out hivi.
Naam.
Haina vanga sio?
Yeah.
Safi mzee. E bana, ni peane shukrani sana kwa wanangu behind the cameras, tuko na Ian Pixel lakini pia na Kea Amani hapa nafanikisha video safi kabisa. Hii ni Block 21 Podcast bana, mimi ni Captain Nyota. Endelea kutucheck kupitia mitandao yetu binafsi, pia Instagram pale, TikTok, Facebook, nyano mwingi sana. For now bana, oe.
Ajejo.
Platinum Diamond, toto la Kimanyema, Chibu Dangote.
Yami from Tanzania.
Na unatazama Captain Nyota TV.
Junior Fortune 01.
Na subscribe kwa Captain Nyota TV.
Uogopi.